Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni siku njema Bwana ameifanya. Ametupa kibali cha sisi watoto wake kuvuka mwezi wa 8 kuendea mwezi wa 9. Ni kwa neema yake, si kwa nguvu zetu, si kwa uweza wetu, bali ni kwa neema yake Mungu Yehova. Amina, amina. Kwa kuwa ni tarehe ya kwanza ya mwezi wa 9, nataka nishughulike kwa habari ya adui wa njiani, kwamba inawezekana tangia Januari mpaka mwezi huu wa 8 yupo adui aliyekaa njiani akakupinga kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya safari ya maisha yako, kwa habari ya kazi, kwa habari ya biashara, kwa habari ya kilimo, kwa habari ya ufugaji, kwa habari ya masomo, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya afya yako, kwa habari ya asili yako, kwa habari ya nyota yako, kwa habari ya kibali chako, kwa habari ya kipawa chako, hata kwa habari ya kuishi kwako. Amekaa njiani anakupinga, hataki usonge mbele, hataki upige hatua. Kwa kuwa Mungu ameliona hilo na ameruhusu tujifunze kwa habari ya huyu adui wa njiani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana njia yake ya mafanikio. Kila mtu ana njia yake ya mafanikio. Kila njia ya mafanikio ya mtu kunakuwa na adui. Kila njia ya mafanikio ya mtu kunakuwa na adui. Ulipozaliwa haukuzaliwa kwa bahati mbaya, ulizaliwa na kusudi la Mungu. Ulipozaliwa haukuzaliwa uje kuishi kwa shida, kwa tabu, kwa magonjwa. Hapana. Mungu alipoiachilia pumzi ya uhai ndani yako, aliachilia na baraka ya njia utakayoiendea kwenye safari ya maisha yako, ili kupitia njia ile uende kwenye mafanikio yako. Lakini yuko adui anakaa njiani kukupinga, anakaa njiani kukuzuia, hataki uende kwenye yale mafanikio, kwa kuwa kila anapokaa, anapochungulia, anaona huyu nikimwacha atafanikiwa sana, atasonga mbele sana. Sasa anakaa kukupinga. Huyu adui wa njiani anaweza akawa mwanadamu, anaweza akawa wakala shetani, anaweza akawa mzimu wa ukoo, anaweza akawa joka, anaweza akawa hata mzazi wako, hata ndugu yako, hata jirani yako. Ili mradi tu ameona mafanikio yako, ili mradi tu ameona kwa habari ya hatua za miguu yako kuna mafanikio, anakaa kukupinga. Aweza kukaa popote pale, ama kwenye kazi, ama kwenye biashara, ama kwenye kilimo, ama kwenye ufugaji. Aweza kukaa ofisini, aweza kukaa eneo unalosoma shule, anakaa adui pale, anakupinga. Anaweza akakaa kwenye ndoa, anakupinga. Anapanda mafarakano, anapanda magomvi, lengo lake ndoa ivunjike. Anaweza akakaa hata kwenye uzao, analifunga tumbo la uzao usizae. Anaweza akakaa kwenye afya, anaipinga afya yako. Kila siku magonjwa yaishi, likitoka hili na ama na kwa hili. Unajiuliza maswali tangia unaanza kuumwa, je, ule ugonjwa wa kwanza uliokuwa unakusumbua umeenda wapi? Upati majibu. Leo utaenda na hili, kesho na lile, kesho kutwa na lile. Yupo adui amekaa njiani, anaizuia njia yako ya afya yako. Lakini uwezo wako wa kupambana, wa kupigana vita, uwezo wako wa kuomba, uwezo wako wa kulisoma neno la Mungu, uwezo wako wa kuja kanisani kulisikiliza neno la uzima, ndio utakao kufanya wewe kumiliki yale yote ambayo Mungu amekuahidi kuyaishi wapo hapa duniani. Ule uwezo wako wa kupambana, uwezo wako wa kuomba, uwezo wako wa kulisoma neno la Mungu, uwezo wako wa kukaa karibu na Mungu, ule uwezo wako ndio utakao kuwezesha wewe kuyaishi yale yote ambayo Mungu amekuahidi uyaishi hapa duniani. Adui wa njiani anazuia vitu vingi kwenye maisha yetu. Hazuii kimoja, anazuia vingi. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume 13, tuanze mstari wa 6. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 hadi wa 10. Tutamwona yupo adui wa njiani, amekaa njiani ili kuzipotosha njia za Mungu zilizonyooka. Ninasoma katika jina la Yesu. Imeandikwa, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Ana sifa mbili. Sifa ya kwanza mchawi, sifa ya pili nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Ana jina zuri, Bar-Yesu. Unasema huyu si ndiye? Lakini cha kwanza ana sifa mbili. Sifa ya kwanza mchawi, sifa ya pili nabii wa uongo, lakini ana jina zuri. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali aliwaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kusikia neno la Mungu. Liwali akamuita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikiliza neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndilo tafsiri ya jina lake, Elima mchawi, maana ndio tafsiri ya jina lake, akashindana nao, akashindana na akina Barnaba na Sauli, akawapinga kwamba wewe Barnaba na Sauli mnataka kupeleka habari gani kwa Paulo? Mnataka kueneza habari gani kwa Paulo? Mnataka Paulo ajue kwa habari ya siri ya ufalme? Unataka Paulo ajue kwa habari ya kuomba, kwa habari ya kulisoma neno la Mungu? Mnataka Paulo ajue kwa habari ya neno la Mungu? Akawapinga kwamba nyinyi msiende. Wapo wengi, anaanza vizuri kutafuta uso wa Mungu, anaanza vizuri kwenda kanisani, anaanza vizuri kumtumikia Mungu, lakini anaibuka mtu mmoja kama huyu Elima mchawi, anaanza kukupinga, anaanza kukuletea maneno, anaanza kuambia pale sio sehemu sahihi, lakini moyo wako unakushuhudia pale sehemu sahihi. Inawezekana mtu huyu ameona kwamba wewe utakapokwenda sehemu ile kuna mafanikio. Yawezekana mtu huyu ndiye adui wako wa njiani, anajua kabisa kuna saa itakwenda kwenda Mungu ataachilia neema na ufunuo kwa habari ya adui wa njiani, na mimi nitanaswa kwenye mtego, nitaonekana kwenye mtego. Anakupinga, anakuzuia, hataki usikie kwa habari ya neno la Mungu, kama alivyo Elima mchawi aliyompinga Barnaba na Sauli wasije wasije kulihubiri neno la Mungu kwa Paulo. Mstari ule wa 9, lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, wana wa Ibilisi, adui wa haki yote, mwana wa Ibilisi. Kumbe mchawi, nabii wa uongo ni mwana wa Ibilisi, ni mwana wa Ibilisi. Kumbe mganga wa kienyeji ni mwana wa Ibilisi, mshirikina ni mwana wa Ibilisi, mtenda dhambi ni mwana wa Ibilisi. Anasema adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Huachi kwamba huyu anamuita Barnaba na Sauli apate kusikia kwa habari ya neno la Mungu. Neno la Mungu maana yake nini? Ni njia ya Mungu iliyonyooka. Mtu anaposikiliza neno la Mungu anatoka kwenye ile njia iliyopinda, ananyooka. Kwamba unaambiwa kwa habari ya dhambi, unaambiwa kwa habari ya kuomba, unaambiwa kwa habari ya kulisoma neno la Mungu. Unapoambiwa habari zile, maana yake nini? Ulikuwa na njia iliyonyooka kwa habari ya kumtumikia Mungu. Ulikuwa hujui kumtumikia Mungu, ulikuwa unajua kabisa Mungu anaombwa popote pale, lakini uendi kanisani, usikilizi neno lake, haumtumikii kwa njia yoyote. Lakini neema ikashuka kwamba waanze kumtumikia. Adui wa njiani alipoona hayo akaanza kufanya vita, hakubali. Anaona huyu akianza kumtumikia Mungu ataziishi baraka zake za tangu tumboni mwa mama. Anaona huyu akianza kumtumikia Mungu atafanikiwa, familia itafanikiwa, wazazi watafanikiwa, ndugu watafanikiwa. Huyu akianza kumtumikia Mungu hakika yake atakomboa familia, atakomboa ukoo. Yawezekana. Kwa nini wanakupinga? Wanakupinga kwa sababu iko sababu. Yawezekana familia inalindwa na mizimu ya ukoo, familia inalindwa na wachawi na waganga wa kienyeji. Ndani ya familia kuna mchawi, hataki kwa habari ya neno la Mungu, hataki kusikia habari ya neno la Mungu, anakaa anapinga, anakuona wewe umeanza tena kwenda kumwomba Mungu, umeanza kuliitia jina la Bwana, umeanza kusikiliza neno la Mungu. Ulikuwa unaimba nyimbo za dunia, ulikuwa unasikiliza nyimbo za dunia, sasa umefuta kwenye flash yako, zinaonekana sasa hivi ni nyimbo za kumwabudu Mungu, za kumsifu Mungu. Maana yake nini? Mimi sitaabudiwa tena. Anakasirika, anaibuka, anaanza kukupinga imani uliyokuwa nayo, anaanza kukupinga kwa habari ya kumwomba Mungu, anaanza kutafuta mbinu za kuvunja moyo wako, mbinu za kukatisha tamaa. Anafanya vita na wewe. Wewe unasema tu saa ya Bwana haijafika. Mimi nakwambia hivi, saa ya Bwana ilishafika siku nyingi, kwamba mimi kwa ugonjwa huu siwezi kwenda hospitali, siwezi kwenda kanisani. Mimi nakwambia hivi, Yesu akasema, njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa kwa Yesu, kama una shida huwezi kuja. Yesu alikuja kwa ajili ya waliopotea ili wawe na uzima na uzima wawe nao tele. Inawezekana wewe saizi unamlaumu Mungu, unamlalamikia Mungu, kwa nini haya yamenipata? Kwa nini umeyaruhusu haya? Yeye aliyaruhusu akiwa na sababu, kwamba kwa kuyaruhusu haya mabaya haya, huyu mwanangu atanitafuta mimi, nitamkomboa, atakuwa kwangu. Ningemwacha tu akazaliwa kwenye familia ile, akaishi maisha ya familia ile, nisingempata. Kuna saa nyingine Mungu anayaruhusu mabaya yampate mtu ili amkomboe. Anayaruhusu mabaya yaipate familia fulani ili aikomboe. Kupitia yale mabaya watahangaika, kwamba nafanyaje ugonjwa huu. Tunapoenda hospitali tukipima, vipimo vinaonyesha hakuna ugonjwa, tunafanyaje? Utahangaika, utaenda kwa waganga wa kienyeji, hakuna kitu. Utahangaika kwa manabii wa Baali, hakuna kitu. Anakutafuta Mungu hapo. Utakwenda kila upande, kulia utaenda hakuna kitu, kushoto utaenda hakuna kitu, kila unapokwenda hakuna kitu. Saa inafika, ngoja nimrudie Mungu. Unapomrudia Mungu naye anakurudia, anasema naam mwanangu, tayari umeamua kuachana njia zilizopinda, umeamua kuifuata njia yangu iliyonyooka. Unaanza kuliitia jina lake, anaanza kukutengeneza upya, anaanza kukarabati upya. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kukarabati upya, anaanza kuyatengeneza maisha yako upya, kwa kuwa Mungu kinywa chake ni kinywa cha uumbaji, anakufinyanga tena kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamuona hapo Elima anashindana na Paulo kwa habari ya imani aliyokuwa nayo Paulo. Adui wa njiani amekaa, ijapokuwa walikuwa pamoja. Useme adui anatoka mbali, adui wa mtu ni wa ndani mwake, hatoki mbali. Huyo Elima alikuwa pamoja na Paulo Sergio, walikuwa wanashinda pamoja. Yawezekana hata chakula cha mchana wanakula pamoja. Yawezekana nyumba anaishi Paulo na Elima anaishi mle mle, lakini ana kazi zake ulimwengu wa roho. Ana kazi ya kwanza ni mchawi. Mchana anaonekana mtu wa maana, ana huruma. Mchana anaonekana kabisa ni mwalimu, ni daktari, ni injinia. Mchana anaonekana mwimbaji mzuri. Mchana anaonekana na shughuli kabisa za kibinadamu anafanya, lakini usiku ana kazi yake ya uchawi. Na mchana huo ni nabii wa uongo, analihubiri neno la Mungu, lakini nabii wa uongo, anapotosha njia za Bwana zilizonyooka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waweza kuwa na adui wa njiani, ni ndugu yako, ni rafiki yako, ni mfanyakazi mwenzako, ni mkulima mwenzako, ni mfugaji mwenzako, ni mfanyabiashara mwenzako, ni mshirika mwenzako. Amevaa ngozi ya kondoo, ndani mbwa mwitu. Adui wa njiani anakufuata kila unapokwenda, ndio mpelelezi wako, anakupeleleza, anapeleka taarifa kwenye ufalme wa giza, anakupinga. Wewe unasema ni rafiki nimempata, hana shida, hana tabu, ni mtu mwema. Kwa jicho lako la damu na nyama unamuona ni mwema, lakini kwa jicho la pili la rohoni la Mungu Yehova, huyu si mwema. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tunapoangamia, hapo ndipo tunapoumizwa. Kwa kawaida akitokea mtu akikwambia huyo unayeongozana naye, hey, huyo kavaa ngozi ya kondoo, mbwa mwitu huyo, mtagombana. Utasema wewe unanigombanisha na ndugu yangu, unanigombanisha na rafiki yangu. Acha Bwana atakapofungua macho yako, utakapomuona wewe mwenyewe na utakapoona mambo anayofanya, ndipo utakapoamini, unasema kumbe naangamia. Lakini mwanadamu akikwambia kawaida, unamwambia sio kweli, unanigombanisha na ndugu zangu. Lakini ndio adui yako wa njiani, anakumaliza, anakuangamiza. Shida ulizokuwa nazo yeye anasababisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu Yehova ana njia, na njia zake amemweka mpaka na mlinzi wa kutulinda kwenye hiyo njia. Kila aliyezaliwa ana njia yake ya mafanikio yake. Hakuna asiyekuwa na njia ya mafanikio yake. Na Mungu alivyokuwa mwema, alivyokuwa mwingi wa huruma, ile njia amemwachilia malaika akulinde. Kitabu kile cha Kutoka 23 kuanzia mstari wa 20 hadi wa 23. Kutoka 23 mstari wa 20 mpaka wa 23. Tuone pale neno la Mungu linasema waziwazi kwamba imeandikwa, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako. Mungu huyo, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahala pale nilipokutengenezea. Anamtuma malaika akulinde njiani, akupeleke mpaka pale mahala alipokutengenezea, kwenye mafanikio yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye elimu yako, kwenye kuishi kwako, kwamba yupo malaika ambaye Mungu amemwachilia, kazi yake ni kukulinda wewe na kukupeleka mpaka pale mahala ambako Mungu amekutengenezea. Swali linakuja, je, kama Mungu ameachilia malaika wake anilinde, anipeleke mpaka pale mahala ambako amenitengenezea, huyu adui wa njiani ananizuiaje na wakati yupo malaika anayenilinda mimi? Yule malaika si kazi yake si vita, kazi yake ni kukulinda, hahusiani na vita. Huyu malaika ambaye Mungu amemwachilia kwako wewe akulinde, kazi yake apigani vita. Atapigana vita endapo wewe utamtangazia vita. Utamwambia kuanzia saa hii naipanga vita ulimwengu wa roho. Malaika unayenilinda kuanzia saa hii na kuagiza kila adui atakayekuja mbele yangu, hakikisha unamfyeka, hakikisha unamwangamiza, hakikisha unamtupa mbali. Ndipo atakapotenda kazi. Anasubiri oda kutoka kwako. Yupo ila hana kazi, hujampangia kazi. Mfano wa kawaida, umemwajiri mtu kazini kwako, alipofika tu ukamkaribisha kiti hicho hapo, hujampangia majukumu yake. Kila siku atakuja na kukaa, hana majukumu. Na huyu malaika anakuwa pamoja na wewe, ila anataka umpe majukumu. Malaika ambao Mungu amewaachilia kwetu sisi ni watumishi wetu sisi, yatupasa tuwatume sisi. Kwa nini nakwambia maneno haya? Unaona kwa mganga wa kienyeji akiwa kwenye madhabahu yake anapiga dogoli zake pale. Baada ya kupiga dogoli anawaita wale mashetani. Wanapokuja wanamsikia anakuambia wakuu wamekuja. Wakuu wanapokuja ndipo inapochinjwa kafara, wanapewa wale wakuu sadaka. Alafu unaambiwa wewe sema unayotaka wakuu wayafanye. Unaposema maana yake yale mashetani alipokuja yamepokea sadaka. Baada ya kupokea sadaka, wewe unayapa maelekezo ya kazi. Na ndivyo malaika wa Mungu alivyo. Ila kuna namna ya kuwaisha hao malaika. Useme tu una dhambi zako, una mambo yako mengi, una michanganyo mingi, alafu utegemee kwamba hawa malaika watakuwa pamoja na wewe. Hawezi kuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuwa pamoja na wewe. Mstari wa 21, jitunze mbele yake, jitunze mbele ya huyo malaika, muisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Jina la Mungu Yehova limo ndani ya huyo malaika. Usimtie kasirani, usitende maovu. Unapotenda maovu anakuwa mbali na wewe. Mstari wa 22, lakini ukiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote niyanenayo mimi, na kuyatenda yote niyanenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoisikiza sauti ya Mungu, ukasikiza neno lake kwa bidii na ukalitenda neno lake kwa bidii, Anasema, ndipo mimi nitakapokuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu atakutangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Kwa kuwa malaika huyu atakupeleka kwa adui zako, kwa watesi wako. Atakupeleka kwa adui zako, watesi wako. Unapoomba, unaposema na wasambaratisha, maana yake yule malaika anabeba mamlaka, anabeba agizo ulilompa, anakwenda kusambaratisha, anakwenda kuharibu, anakwenda kuvunja unachokisema wewe. Unapokuwa mtakatifu, unapokuwa umeomba toba, unapokuwa mkamilifu mbele za Mungu, kila unalosema kwa habari ya yule malaika, haya malaika wa vita anakwenda kupigana vita. Ndivyo alivyo hata upande wa giza. Wanapokuwa wakamilifu kwa miungu yao Baali, wanaposema neno, yule malaika anatii, anakwenda kutenda sawa sana alivyoagizwa. Kama ameambiwa kwenda kuwa ugonjwa, atakuwa ugonjwa. Kuwa ajali atakuwa ajali, kuwa mauti atakuwa mauti, kuwa balaa atakuwa balaa, kuwa mikosi atakuwa mikosi. Kwa sababu ana agizo na aliyeagizwa wanafanana, wana mambo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo nikusihi katika jina la Yesu, malaika wa Mungu wapo kwa ajili ya kutuhudumia sisi. Ila je, wewe unaishi maisha gani? Wewe una mkataba gani na Mungu wako? Usitegemee mtenda dhambi ukategemea malaika atakuhudumia. Hakuhudumii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Mungu anamwachilia malaika atulinde njiani. Kwa nini anatulinda njiani? Maana yake mpaka unawekewa ulinzi, mbele kuna adui, mbele kuna hatari. Mpaka unaona ulinzi, maana yake mbele kuna wanyang'anyi. Kungekuwa hakuna adui, hakuna watesi, hakuna wanyang'anyi, hakuna hatari, asingekuwepo malaika wa kukulinda, asingekuwepo. Lakini mpaka unalindwa, maana yake mbele kuna hatari. Hatari yake ni kubwa. Unaona mambo yaendi kwenye maisha yako, unaona kila unalolifanya alifanikiwa kwenye maisha yako. Yupo adui aliyetumwa, amekaa kwenye njia yako ya mafanikio, kazi yake ni kukupinga. Umesoma ndiyo, una vyeti, ila huajiriwi. Kwa nini huajiriwi? Huajiriwi kwa sababu yawezekana yupo adui amekaa kukupinga. Soma nao wote wameajiriwa, ila wewe hujaajiriwa. Yupo adui anakupinga kwa habari ya ajira yako. Utakapomng'oa yule adui wa njiani, utakapomng'oa kwenye safari, kwenye njia ya safari ya maisha yako, baada ya kumng'oa uchukua hatua ya kukitafuta kile ulichokuwa unakitafuta kwa miaka mingi na hukukipata, na Mungu atakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Tuende tuone kitabu cha Danieli, Danieli 10 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 13. Danieli 10 mstari wa 11 mpaka wa 13. Imeandikwa, akaniambia, ewe Danieli, mtu upendwaye sana. Akaniambia, ewe Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa.
Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Malaika huyo anakuja analeta ujumbe kwa habari ya Danieli. Danieli alipoamua kufunga siku 21, yupo malaika aliyetumwa toka juu mbinguni kwenye kiti cha enzi cha Mungu Yehova kumletea ujumbe, kumletea majibu ya maombi yake. Mstari wa 13 anaambiwa Danieli, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga. Tendo la Danieli kuanza kufunga kumwomba Mungu siku ya kwanza, alifunga siku 21, ila siku ya kwanza alipotia ufahamu akaanza kumwomba Mungu, Mungu alimtuma malaika apeleke majibu ya maombi ya Danieli, lakini mkuu wa anga la Uajemi akampinga yule malaika asipeleke majibu kwa Danieli. Hata wewe yawezekana ulishaomba sana, maombi mengi sana, lakini mkuu wa anga la Uajemi amekaa amepinga, amekaa amezuia, anampinga yule malaika kwamba utafikisha habari hii, utafikisha ujumbe huu. Yawezekana uliomba kwa habari ya kazi, uliomba kwa biashara, uliomba kwa habari ya kilimo, uliomba kwa habari ya ufugaji, uliomba kwa habari ya uzao, uliomba kwa habari ya kibali chako, kwa habari ya nyota yako, kwa habari ya asili yako. Yapo maombi mengi uliomba, lakini mkuu wa anga la Uajemi, yawezekana huyu mkuu wa anga la Uajemi akawa ni ndugu wa karibu, ukawa ni mzimu wa ukoo, akawa ni mchawi, akawa ni mganga kienyeji, akawa ni mshirika mwenzako, anazuia. Hakuna haya majibu yakifika kwake atafikiwa, atasonga mbele, atapiga hatua. Haya majibu yakifika kwa mtoto huyu atasoma, akisoma atakuja kuwa daktari, atakuwa profesa, sasa awe profesa. Mkuu wa anga la Uajemi aweza kuwa mwanadamu mwenzako, anakupinga, hataki ufanikiwe, anakaa kwenye njia yako ya mafanikio, anakupinga. Kwa Danieli, yule malaika aliyetumwa mwenye majibu ya maombi ya Danieli alipingwa na mkuu wa anga la Uajemi. Alipingwa majibu yake asiyapokee. Mstari wa 13, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga. Yule malaika anampa taarifa, nimekawia sana kuleta majibu ya maombi yako kwa sababu mkuu wa anga la Uajemi alinipinga siku 21. Maana yake nini? Siku ya kwanza alipoomba, Mungu aliachilia majibu ya maombi yake, lakini akaendelea kuomba hadi siku 21. Inawezekana alikuwa anaomba maombi tu, anamsihi tu Mungu, anamsihi tu Mungu. Mungu akambadilishia maombi, akamwambia, mwanangu, ni kweli umeniomba kwa miaka mingi, nimesikia kuomba kwako, ila yupo adui wa njiani amekupinga. Utakaposhindana naye ukamng'oa njiani kwako, ukamng'oa kwenye safari yako ya maisha yako, anapong'oka adui wa njiani, yule malaika niliyempa majibu ya maombi yako atakuletea na wewe utayaishi. Mchana wa leo nasema na mtu hapo kwamba wewe unawezekana mambo yako hayaendi, kazi haiendi, biashara haiendi, kilimo hakiendi, elimu haiendi, ndoa haiendi, kila ukifanyacho hakiendi. Shida si kana kwamba Mungu hajakujibu, Mungu alishakujibu, ila yupo mkuu wa ufalme wa Uajemi amekaa kukupinga, amekaa kwenye njia yako ya mafanikio, hataki ufanikiwe, hataki ufanikiwe.
Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja akanisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Unaona sasa hapo malaika Mikaeli ana kazi yake. Kazi ya malaika Mikaeli ni kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Ninayenena mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo na wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Tunafunza kwa pamoja. Malaika Mikaeli ana kazi gani? Kupigana vita. Sasa unamuona huyu malaika Mikaeli alikuja kupigana vita. Alipokuja kupigana vita kwa habari ya maombi ya Danieli yaliyozuiwa siku 21 na mkuu wa ufalme wa Uajemi, yeye yule malaika alipoona vita imepamba, yeye akachukua kifurushi chake cha majibu ya maombi ya Danieli, akaendelea na safari. Anakuja kumpasha habari Danieli, akamwambia nimemwacha Mikaeli kule anaendelea na kazi yake ya kupigana vita. Na wewe mchana wa leo utakapoliitia jina la Bwana, utakapomwalika malaika Mikaeli akaja, anapokuja malaika Mikaeli, anaposhuka, unaposema na simama kinyume na mkuu wa anga la Uajemi, nasimama kinyume na uliyekaa kwenye njia, ni njia ya mafanikio yangu, na kung'oa kwa damu ya Yesu, na kung'oa kwa jina la Yesu. Unapoomba, yule malaika wa vita, malaika Mikaeli anachukua nafasi yake, anaanza kushindana, anaanza kupigana, anaanza kuang'oa waliokaa kama balaa, waliokaa kama mikosi, waliokaa kama nuksi, waliokaa kama laana, waliokaa kama ajali, waliokaa kama magonjwa, waliokaa kama mauti. Wewe uliyekaa ili kuwapinga wana wa Mungu, wana wa Manaimu, ili wasifanikiwe, ili wasonge mbele, na mwachilia malaika Mikaeli. Ni malaika toka juu mbinguni, kwenye kiti cha enzi cha Mungu Yehova, ni malaika wa vita, na mwachilia mchana wa leo akawang'oe waliokaa kupinga, waliokaa kuzuia, waliokaa kupinga njia. Ni njia za mafanikio yetu, ni njia za afya, ni njia za elimu, ni njia za uzao, ni njia za kazi, ni njia za biashara, ni njia za kilimo, ni njia za ufugaji, ni njia hata ya kumtumikia Mungu Yehova. Mng'oke, asema Bwana Mungu wa majeshi. Unapoomba, unapomwachilia malaika Mikaeli, na wewe ukaendelea kuomba, maana yake unatoa oda kwa malaika Mikaeli, nenda kwenye familia, ng'oa waliokaa kwenye familia, nenda kwenye kazi, waliokaa kwenye kazi, na wang'oa kwa damu ya Yesu, na wang'oa kwa jina la Yesu. Unaposema unawang'oa, yule malaika Mikaeli anachukua nafasi yake, anaanza kung'oa, anaanza kung'oa. Waliokaa kwenye kazi wanang'oka, waliokaa kwenye biashara wanang'oka, waliokaa kwenye kilimo wanang'oka, waliokaa kwenye ndoa wanang'oka, waliokaa kwenye uzao wanang'oka, waliokaa kwenye afya wanang'oka, waliokaa kwenye asili yako wanang'oka, waliokaa kwenye nyota yako, kwenye kibali chako, waliokaa kwenye maisha yako wanang'oka, waliokaa kwenye familia wanang'oka, waliokaa kwenye ukoo wanang'oka kwa jina la Yesu Kristo. Ila mimi na wewe tuchukua hatua. Kimya hakina majibu. Unapochukua hatua ya kupambana unapata majibu. Kitabu kile cha Mwanzo tunamwona Yehova anasema, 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 kisha ayasema anatimia. Sasa mimi na wewe hataki kusema, tupo kimya. Anayesikia neno la Mungu na akaliacha likaenda zake anafananishwa na mtu anayejiangalia kwenye kioo. Ukishajiangalia kwenye kioo, ukishaondoka zako ushasahau. Na ndivyo mtu anayesikia neno la Mungu alafu alitendei kazi. Neno halijibule, linakuja kwa kusudi maalum kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapo. Je, tujiulize maswali, mimi na wewe tumepingwa mara ngapi? Unafikiri Mungu hasikii? Kila unapomwomba Mungu, unapokuwa mtakatifu mkamilifu, Unapoomba toba, unapoungama makosa yako na unapomwomba Mungu, anasikia kuomba kwako na anakujibu. Ila akina Shimwemwe wanakaa na kuzuia, hawataki upate. Akina Nkungunde wana mikataba yao, wana maagano yao kwamba huyu kuzaliwa kwake amezaliwa ana baraka nzuri, amezaliwa atakuwa mfalme ndani ya familia, amezaliwa atakuwa daktari, atakuwa mwalimu, atakuwa profesa. Lakini ile mizimu ya ukoo inasema mababu wa mababu hawakusoma, mababu wa mababu hawakuwa walimu, hawakuajiriwa. Huyu anayezaliwa kwenye familia hii ana baraka hii, lakini mababu wa mababu hawakusoma, wana mkataba, wana agano. Mababu wa mababu walishakaa kwenye njia ya mafanikio, kwamba sisi hatukufanikiwa na hakuna atakayefanikiwa, hakuna atakayeajiriwa. Hawakung'oa kwamba mlikuwa ni nyinyi, enza ujinga wenu, mliingia kwenye mikataba nyinyi wenyewe, lakini mimi sikubali. Sitaishi chini ya sheria za mizimu ya ukoo, sitaishi chini ya sheria za uganga na uchawi, sitaishi chini ya sheria za kuabudu wafu. Sitaishi mimi. Mimi nitaishi kwa sheria ya ufalme ya Mungu Yehova, sheria toka juu mbinguni ndio nitakayeishi. Sheria za Mungu wa dunia hii sitaziishi mimi. Unapokataa wanakusikia, wanasema umeona amenisikia, umeona ametusikia, sisi tunataka jambo letu hivi, yeye anabadilisha. Huyu mjukuu tumtenge, huyu mtoto tumtenge, huyu hafai. Unakataliwa, ulimwengu wa roho giza wanakukataa. Kwa nini wanakukataa? Omba omba yako. Kwa nini wanakukataa? Kusoma kwako neno. Kwa nini wanakukataa? Unapolisikiliza neno unalifanyia kazi, unawaharibia mambo yao. Wanaona kwa namna hii huyu ataharibu ukoo, ataharibu familia, ataharibu mtaa, ngoja tumtenge, tumwache aende zake. Tendo la kusema tumtenge, tumwache aende zake, maana yake unaenda kuishi baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Ila mpaka wakuache, mpaka wakae mbali na wewe, ni kupambana. Kitabu kile cha Luka anasema, Luka 18 mstari wa kwanza, imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Amekujibu, hajakujibu, wewe omba. Inawezekana ashakujibu, lakini mkuu wa anga la Uajemi akazuia. Unamlaumu Mungu bure, unamlalamikia bure. Kitabu cha Nehemia, Nehemia anasema pale, niliposikia haya nikalia siku kadha wa kadha, nikaomboleza siku kadha wa kadha, nikafunga, kisha nikafunga na kumwomba Mungu. Kumbe kuna wakati wa kulia, kulia hakuna majibu, kuomboleza hakuna majibu. Lakini ukiamua kuchukua hatua kufunga na kuomba, ukaamua kuchukua hatua ya kuomba, kuna majibu. Unalia, baada ya kilio hakuna majibu. Unaomboleza, baada ya kuomboleza hakuna majibu. Lakini kwenye kufunga na kuomba, kwenye kuomba hapo pana majibu. Usifunge tu. Umetangazwa mfungo kanisani, wewe unafunga, unaendelea na safari za maisha yako. Jioni ikifika unafungulia. Maombi yako ya wapi? Huo mfungo umefunga kwa ajili ya nini? Ili uonekane unajua kufunga. Kufunga bila maombi unautesa mwili wako bure kabisa. Kufunga bila maombi unautesa mwili wako bure. Funga ukiwa na maombi. Ukiona mfungo huu umetangazwa kanisani, lakini unaona kabisa huwezi kuomba, achana nao. Bwana Yesu asifiwe. Achana nao. Ukiona na muda wa kuomba, omba. Na mimi nikupe taarifa tu, mtu wa Mungu, hakuna sehemu maalum ambayo imeandikwa kwenye Biblia hapa ndio sehemu ya kuomba.
Biblia haijaeleza waziwazi kwamba sehemu ya kuomba, sehemu kamili ya kuomba ni hapa. Kwa nini mtu anapokufa, awe Mkristo awe Muislamu, tunapokuwa makaburini, kwa nini dua zinasomwa kule? Kwa nini maombi yanafanyika kule? Oh, mtu anakwambia ukitaka kuomba uende madhabahuni. Upo njiani unasafiri, unaiona ajali, maana yake uache ushuke uende madhabahuni ukaombe. Mbona unalitia jina la Bwana kule kwenye gari na Mungu anakusaidia na kuokoa? Siku moja nikawa naongea na mtu nikamwambia, wewe maombi ni popote. Wewe unaona chooni, unasema chooni kule sehemu ya kuomba. Mbona wenzetu wa upande wa pili wakiweka mtego ukinasa unakupata na mabaya anakupata? Nikupe siri, sehemu nzuri ya kuomba ambayo haina kelele, hakuna cha simu, hakuna cha nani kapita, hakuna chochote kile, chooni. Fika pale omba, afu uone kama hujajibiwa. Wenzetu wanawezaje wa upande wa pili wa shetani wanawezaje kuweka mitego na mitego ikatunasa? Lakini wewe unasema kule sio sehemu nzuri, sio sehemu nzuri. Makaburini watu wanaomba. Enza ujinga wetu tulipokuwa tuyamjua Kristo Yesu, likitokea shida unaitwa nyumbani, unaambiwa wewe inabidi tuende kwenye kaburi la bibi, kwenye kaburi la babu. Wanakupeleka pale, yanasoma sema maneno pale. Baada ya kusema maneno pale, unaambiwa tayari shida imeisha. Pale ulikuwa unaenda kufanya nini? Sio kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Eti tulipokuwa tunaenda makaburini, tulikuwa tunaenda kuomba au tulikuwa tunaenda kufanya nini kule? Si kuomba kule. Maana yake ni vitu ambavyo Mungu ametukataza, ila tulikuwa tunaenda kuomba. Tunafuata desturi za familia, desturi za ukoo, desturi za wazazi, tunakwenda kuomba. Je, kama wewe, siku zote naambiaga watu, wewe utakuwa umelogwa ukalogeka kweli kweli. Huyu aliyekufa angekuwa na uwezo wa kukusaidia wewe, yeye asingeenda shimoni, asingekufa. Lakini amekufa leo hii, wewe unaenda kulia pale. Unaoenda kuomba pale ni mizimu ya ukoo. Maana yake nini? Tunaenda kuiomba miungu ya dunia, haina msaada. Msaada wake lazima uingie mkataba, lazima watake visadaka sadaka fulani. Kwetu sisi watu wa kaskazini, unamuona mzee anakata ya pombe, anakata ya pombe, anakata ya maziwa. Mnakwenda makaburini, ukifika pale maneno yote ataomba, atawaita, atawataja wote waliokufa, kisha utamwona anamwaga pombe, anamwaga maziwa. Maana yake kuna agano pale. Anachinjwa mnyama, inachukua vinyama kidogo na damu inaenda kumwagwa pale. Maana yake kuna mkataba, kuna pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi ambao tuna neema ya Kristo Yesu, yatupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina yeye Yehova Bwana. Kama Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini zina yeye Yehova Bwana, kwa nini unahangaika? Kwa nini unasumbuka? Mimi nakwambia hivi, nakupa hakika ya maisha yako. We mtazame Mungu kwa kila jambo, mtazame Mungu. Mungu ndiye anayeweza mambo yote, anayaweza mambo yote, anayaweza mambo yote. Hata ufanye nini, uwe na shida ya aina gani, unapomtazama Mungu, Mungu anasikia kuomba kwako, anakusaidia. Unahangaika na mwanadamu, mwanadamu huyo atakufa. Unahangaika na mwanadamu, ataumwa, atapata shida.
Utamkera siku atakata msaada. Mtazame Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Nitainua macho yangu nitazame milima, nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu huu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Mchana wa leo tunaalikwa na Mungu Yehova tukamtazame yeye kwa habari ya adui wa njiani, kwamba unapomwona Mfalme Daudi anapoandika kwa habari nitainua macho yangu nitazame milima, maana yake nini? Maana yake alishawahi kuangalia, ameangalia upande wa kaskazini akamwona mjomba hakuwa na msaada. Akaangalia upande wa kusini akamwona shangazi hakuwa na msaada. Akaangalia mashariki akamwona baba hakuwa na msaada. Akaangalia magharibi akamwona babu hakuwa na msaada. Baada ya kuona wote, marafiki hawana msaada, ndugu hawana msaada, akayainua macho yake akamtazama Bwana, akamtazama Bwana, kwa kuwa Bwana kwake kuna msaada tele, kwake kuna msaada tele. Ikiwa yeye Mungu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini zina yeye Yehova Bwana, nini maana yake? Msaada ni jambo la kawaida kwa Mungu wetu. Alitazama pande zote akaona hamna msaada, akamtazama Mungu mwenye msaada anayeweza kusaidia. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Mambo yote yatapita, lakini neno ambaye ni Mungu Yehova atabaki. Mtazame yule ambaye muda wote yupo, saa zote yupo. Bwana Yesu asifiwe. Muda wote yupo, saa zote yupo. Kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wa 18. Tuone, tumeona hapo kwa habari ya Danieli alipingwa. Tukamwona kwa habari ya Paulo Sergio akapingwa na Elima mchawi. Sasa Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wa 18 imeandikwa, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema waziwazi kwamba kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Kwa hiyo Paulo alikuwa na kundi lake, ndio maana yake anasema tulitaka kuja kwenu. Walikuwa wengi, sio mmoja. Mara ya kwanza jamaa akapinga, mara ya pili akapinga. Maana yake nini? Yupo ambaye Mungu amemuinua kushika mkono wewe, ila kwako afike kwa sababu anapingwa. Anapingwa. Mwaka jana alikuahidi nitakusaidia, hajakusaidia. Mwaka huu amekuahidi mwezi wa 6 nitakusaidia, hajakusaidia. Usimlaumu, usimlaumu. Umekuwa mtu wa lawama kwamba anioni, hana msaada kwangu, sio ndugu yangu. Unatoa lawama, lakini shida kubwa, yupo adui wa njiani anakupinga. Saa inapofika anakumbuka vizuri, mdogo wangu nataka nimsaidie hiki, lakini adui wa njiani anaangalia, anaona naona fulani anataka kumsaidia fulani, anasababisha tatizo kwenye familia ya yule fulani ambaye mwenye msaada. Ule msaada ambao ameuandaa fulani Anahudumia ile shida ya nyumbani kwake, anakwambia si umeona nilikuwa nimepanga kabisa kukusaidia mwezi huu wa 6, lakini umeona shida imetokea, nyumba imeanguka. Sasa ndugu yangu nitakupa nilale nje. Unaona kabisa shida imetokea, mtoto mgonjwa, nitaacha kumpeleka hospitali. Unaona shida imetokea, kazini kwangu nimeibiwa, ule msaada nitauongezea kwenye kazi yangu. Unaona shida imetokea, nimelima kilimo, ng'ombe wamekula, mafuriko yamekuja, vimeondoka, sina mtaji mwingine. Hiki nilichotaka kukusaidia ndio kitakachonisaidia kwa sasa. Nini? Adui wa njiani amechungulia akaona. Usimlaumu mtu, usimlaumu mtu. Yawezekana wewe adui wa njiani amekufunika, hautakiwi kusaidiwa, hautakiwi kufanikiwa, hautakiwi kusonga mbele. Amekaa pale anakupinga. Kile unachokifanya, kile unachoomba haufanikiwi. Si wewe peke yako, hata mimi nina adui wa njiani. Si jambo dogo. Usiangalie tu mimi naona kwa habari ya jambo hili, sio moja. Angalia maisha yako, kuanzia mwanzo wa maisha yako mpaka mwisho wa maisha yako, kila jambo liko sawa? Unaoliona haliko sawa, ndiko adui wa njiani amekaa. Inawezekana wewe Mungu alipokuleta duniani, kuzaliwa kwako tu aliachilia baraka ya utajiri, lakini adui wa njiani amekaa amekupinga. Unaliishi jambo fulani, unasema huu ndio utajiri wangu. Huo sio utajiri wako. Pambana. Ukishindana, ukimng'oa adui wa njiani, anayekaa kupinga mahusiano, mahusiano utayapata. Anayekaa kupinga ndoa, ndoa utaipata. Anayekaa kupinga elimu, elimu utaipata. Anayekaa kupinga afya, afya utaipata. Oh, mimi wakati hujafika, wakati wako umefika. Ila adui wa njiani amekaa kupinga, amekaa kuzuia. Tuangalie mfano mdogo. Je, Danieli asingeomba, majibu ya maombi yake angeyapata? Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba usilale. Danieli asingeomba, majibu ya maombi yake angeyapata? Kama hayapati, maana yake nini? Hata wewe usipoomba, majibu ya maombi yako huwezi kuyapata. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuone kitabu cha Ezra, Ezra 8 mstari wa 22. Ezra 8 mstari wa 22. Ezra 8 mstari wa 22 imeandikwa, maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Ezra akaona aibu, akaona haya kumwomba mfalme askari na farasi ili awasaidie juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamchao. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Ezra, yeye aliona aibu, lakini mimi nikutie moyo, usione aibu. Usione aibu kumwendea Mungu, kumlilia Mungu, kumwambia Mungu, ninaomba unipe askari na wapanda farasi Nipe malaika wa vita, malaika Mikaeli anisaidie kwa hii habari ya adui wa njiani. Utakapomwomba Mungu atakusaidia, atakuwa pamoja na wewe, atakutetea na hakuna baya atakalo kupata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nikuongoze maombi na kusihi katika jina la Yesu. Changamkia fursa ya kuomba kwa habari ya adui wa njiani. Utakapoomba Mungu atakusaidia na utashinda yote ambayo unayaona kila itwapo leo. Unapojaribu kupigana vita haufanikiwi, lakini mchana wa leo utakapoomba Mungu atasikia na atakusaidia. Amina, amina. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni,